Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Samia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Samia. Happy birthday to you. How old are you are? How old are you are? Happy birthday, dear Samia. Happy birthday to you. Samia. Mitano tena.
Asante sana, asante sana.
Sana jamani.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mama Samia, Mama Samia. Awali ya yote nipende kuwashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria shughuli hii fupi katika kituo hiki cha watoto. Shughuli yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kusherehekea siku maalum ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana Sister kwa kutupa kibali cha kuja kukutana na watoto na kuweza kukata keki kwa ajili ya Mama Samia. Lakini pia niwashukuru mtetezi wa mama, mwenyekiti, katibu pamoja na wajumbe mliotokea katika sehemu hii kuweza kushirikiana pamoja nasi, wahadhiri wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Rukwa, kuweza kukata keki kwa ajili ya siku hii muhimu, adhimu na maalum ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kuadhimisha huku ni sehemu pekee na muhimu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa makubwa na mazuri anayoendelea kufanya. Sasa kukata keki huku ni kumwombea afya njema, maisha marefu, azidi kufanya makubwa zaidi. Na makubwa haya, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais hajayafanya mkoa wa Rukwa tu, amefanya mambo makubwa na mengi nchi nzima. Kwa sisi tunapoadhimisha siku yake ya kuzaliwa tukiwa katika mkoa wa Rukwa ni kuenzi yale yote ambayo ameyafanya nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama wasomi na wahadhiri pamoja na mtetezi wa mama tunaunga mkono kabisa kwa dhati juhudi zote ambazo amefanya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na ndiyo maana tumesukumwa kuja kukata keki pamoja na watoto hawa kwenye kituo hiki, ikiwa ni ishara ya kuonesha kwamba sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini si kumuunga mkono tu, tunamtakia kila la heri, tunamtakia afya njema, lakini Mwenyezi Mungu amruzuku maisha marefu ili aweze kufanya kazi nzuri na kubwa zaidi kwa ajili ya Watanzania. Ndugu zangu, mtetezi wa mama pamoja na wajumbe, mimi niseme tu kwamba shughuli hii imekuwa muhimu sana kwetu kwa sababu ni siku ambayo Mama Samia alizaliwa. Kwa hiyo tunapofanya hivi ni kuenzi siku yake muhimu, lakini ni siku ambayo tunataka kufanya ibada pamoja na watoto, nao wanapokata keki na kunywa juisi hizi ni kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais azidi kufanya makubwa kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena kwa mara nyingine mliokusanyika hapa, mtetezi wa mama, wajumbe, sister, watoto pamoja na wengine hapa ambao mmeungana pamoja na sisi. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wa mtetezi wa mama pamoja na wajumbe walioambatana nao, basi nao waweze kutoa salamu. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti, ili uweze kutoa salamu kwa ajili ya mtetezi wa mama. Karibu sana.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha siku ya leo. Tumejumuika na watoto wa kituo cha yatima tokea Katandala. Lengo na mazumuni ni kula keki ya pamoja tukiwa tunaadhimisha kumbukizi ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu. Tumpigie makofi Mama Samia. Amezaliwa tarehe ya leo. Sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama kwa kushirikiana na waziri mkoa wa Rukwa tukaona ni vizuri tuweze kupokea baraka kupitia Mama Samia. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuje kituo cha Katandala tujumuike na watoto wetu, wamefurahi, na tuwashukuru pia masista kwa moyo wa upendo kwa kuweza kutupokea, kuweza kufanikisha jambo letu hili muhimu.
Baada ya kusema hayo machache, mimi sitakuwa na maneno mengi. Mheshimiwa Rais tunampenda na nimpongeze kwa kupitishwa na mkutano mkuu kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais kugombea 2025. Tumpigie makofi Mama Samia. Nasi kama mkoa wa Rukwa tutaendelea kusisitiza na kuendelea kusema mkoa wa Rukwa atapata kura nyingi za kishindo, na birthday pia imeonyesha matokeo makubwa. Tumeona kila mikoa wamefanya tukio la kumuenzi, kumfanyia kumbukizi ya kuzaliwa. Nasi kama mkoa wa Rukwa tukaona tuungane na wengine ili tuweze kumwombea heri aendelee kupata baraka tele ili aweze kushinda pia kwa kishindo. Baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe katibu aweze kusema kwa ufupi. Baada ya hapo tutaendelea na viongozi wengine, maana tumeambatana pia na wasanii, lakini pia tumeambatana na wasemaji wa chama kwenye kata. Kwa tutakuwa na mengi ya kusema. Lengo na mazumuni ni kuendelea kumkumbuka Mheshimiwa Rais ili na wengine pia watamani kuwa kama yeye, kwa sababu anafanya kazi kubwa na nzuri. Baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe katibu aweze kusema.
Mama Samia, asante. Tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa. Lengo na mazumuni ni kuja kusherehekea pamoja na watoto sikukuu ya leo ya kumtakia Mama Samia maisha marefu katika siku yake ya kuzaliwa. Ni hayo tu, sina mengi ya kuzungumza. Tunampenda mama, kazi iendelee. Haya, Mama Samia, asante sana.